Na hii ni barua kwenu ninyi wanamuziki. Kwa 100% naweza kuunga mkono juu ya hoja ya kifikra ya Dr. Remmy Ongala kuhusu asili ya muziki. Huu ni ukweli mtupu usiopingika. Ni kweli asili ya muziki ni hisia zilizopo ndani ya binadamu, yaweza kuwa furaha ama huzuni. Hapo ndipo muziki hutokea, kwani huwezi dundisha tu hata ngoma pasi na idea yoyote kichwani inayoweza kutoa sauti yoyote ili ilete maana ya jambo fulani lifahamike. Ongala yeye kwenye muziki wake alisema, muziki ni fundisho, muziki ni maombolezo ya kilio, wala usijeona mtu anaimba kwa furaha ila moyoni mwake amejawa na makandokando luki. Ni miaka sasa kadha wa kadha ilikuja ikapita, ulimwengu ulipojaribiwa kufundishwa na kunyamazishwa na kuelimishwa na kubadilishwa juu ya mtazamo wake wa hapo awali, ambapo burudani ya muziki ilitafsiriwa kama ni miongoni mwa nyanja zinazovurunda maadili ya vijana kwa namna ilivyokuwa ikiwasilishwa kutoka huko ugaibuni. Maana vijana walizidi kupunguza umri wa babu zao, lakini kwa wazazi wao pia waliowaleta duniani. Maana sijui ujasiri waliutoa wapi. Wengine walianza kushusha makaptura na mabinti wakakata visketi vyao ili mradi tu wavutie huko kwenye madisko na runinga. Hali hii ilidumu hivyo hivyo kishingo upande. Wazee wakashawishika kwa neno moja tu lililodai kuwa hiki ni kizazi kipya. Maana hali ikabadilika, kila nyumba 5 kati ya 10 za mtaa akazaliwa msanii wa kizazi kipya. Na kadri siku zinavyokwenda ndivyo muziki ulivyozidi kuwa mwepesi kwa vijana. Na maana yangu ni hii hapa, zani labda kama macho na masikio yangu hunilubuni, ila kwa mbali naona inajirudia kile mababu zetu waligoma kukipokea katika nyakati za miaka ya 90 huko, japo ukuta wa kizazi kipya umezidi kutanda na kutawala. Muziki sasa umekuwa sio hisia wala ujumbe, bali mtu kinachomtoka tu mdomoni ndicho anachokiimba na kukirekodi, na albamu inatamba mtaani. Hayo maneno sasa ni sawa na rangi au mwanga usiotizamika mara mbili machoni. Wanalopoka maneno ya nguoni, si nyimbo wala mashahiri ya kurudia rudia mbele za wahenga, ila chezea vijana we atarudia kwa sifa, itaka ujumbe umfikie tu mpangaji wa chumba cha pili huko. Na kwenye video usiseme mabinti wanaimba kama walivyokuja ulimwenguni, bila shaka wahenga tunasomana, nikimaanisha hivyo. Na kila msanii ukimwambia au kila msanii ukimdadisi atakujibu huu ni mziki wa biashara. Aisee, wanaturudisha nyuma kule walipodai hiki ni kizazi kipya. Na hapo najiuliza, yajayo sijui mimi, tutaletewa na kizazi kinachoitwa nini? Ngoja nikuachie kama swali hili hapa. Moses Kimwaga, tusubiriane tena kwenye episode ya pili. Oh, na hii ni barua.